Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameonya kwamba kilichofanywa na China kushirikiana na Uingereza hakikubaliki. Amesema hii ni hatari sana. Rais huyo amesema kuwa ni hatari sana kwa Uingereza kuimarisha mahusiano yake na taifa la China na kuipa kisogo Marekani. Kauli aliyotoa wakati Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer akiendelea na ziara yake rasmi mjini Beijing. Trump alikuwa akijibu makubaliano yaliyotangazwa na Sir Keir Starmer kukutana na rais wa China Xi Jinping katika ziara ya siku 3 iliyolenga kufufua na kurekebisha upya uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Makubaliano hayo yanalenga kuongeza biashara na uwekezaji kati ya Uingereza na China. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa filamu ya maandishi kuhusu mke wake Melania Trump, alisema ni hatari sana kwao kufanya hivyo. Alipoulizwa maoni yake kuhusu Uingereza kuimarisha uhusiano wa kibiashara na China. Kauli hiyo ilitolewa kufuatia matamshi ya Keir Starmer kwa uhusiano na Uingereza na China uko katika hali nzuri na imara baada ya mkutano wake na Rais Xi katika ukumbi mkuu wa watu siku ya Alhamisi. Wakati huu mataifa ya magharibi baada ya sekeseke na matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump juu ya namna atakavyozichukulia nchi za magharibi, mataifa hayo yametafuta washirika wapya. China ambaye alikuwa ni adui wa nchi za magharibi sasa imekuwa kimbilio kwa mataifa ya magharibi na sasa wanaanza kuiacha Marekani taratibu. Katika siku za hivi karibuni, Canada ilifanya mazungumzo ya ushirika na Uchina pia, ambapo rais huyo wa Marekani akaona njia pekee ni kuachana na taifa hilo na kutolihusisha katika baadhi ya mambo. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer aliongeza kuwa mikutano aliyoifanya ilikuwa ya mafanikio makubwa na ilifikia kiwango cha ushirikiano ambacho Uingereza ilikuwa ikitarajia. Tulizungumza kwa uwazi na kwa heshima na tumepiga hatua muhimu, kwani Uingereza ina mchango mkubwa wa kutoa, alisema Sir Keir Starmer alipohutubia jukwaa la biashara la Uingereza na China katika benki ya China huko Beijing. Miongoni mwa matokeo ya ziara hiyo ni makubaliano ya kusafiri bila visa kutoka China hadi Uingereza na Uingereza hadi China, kupunguzwa kwa ushuru wa whisky pamoja na uwekezaji wa paundi bilioni 10.9 kutoka kampuni ya AstraZeneca kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vya uzalishaji nchini China. Aidha, makubaliano ya kuimarisha ushirikiano katika maeneo mengine yakiwemo mapambano dhidi ya uhalifu uliopangwa na uhamiaji haramu yalitangazwa. Mwenyekiti wa chama cha biashara cha Uingereza nchini China, Chris Torrens, alitaja ziara hiyo kuwa ya mafanikio na kusema kuwa ni jambo la msingi kwa Uingereza kuendeleza kushirikiana na China, mmoja ya washirika wake wakubwa wa kibiashara kwa sasa. Bwana Torrens alieleza kuwa ingawa Marekani mara nyingine huweka vikwazo au kutoza ushuru kwa mataifa yanayofanya biashara na China, bado kuna uwezekano mkubwa kwa Marekani yenyewe kuingia makubaliano ya kiuchumi na China, jambo alilosema linatarajia kutokea katika mwaka huu mwezi Aprili. Awali wiki hii Trump alitishia kuiwekea Canada ushuru iwapo ingetimiza makubaliano ya kiuchumi iliyoafikiana na China kufuatia ziara ya kiongozi wake Mark Carney mjini Beijing. Kwa mujibu wa takwimu za idara ya biashara na biashara ya kimataifa ya Uingereza, Marekani ilikuwa mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara na nchi hiyo mwaka 2025 huku China ikishika nafasi ya 4. Hata hivyo, katika jambo ambalo wakati huu linatajwa na wachambuzi wa mambo, wanadai kwamba Marekani inaenda kuanguka uchumi wake kutokana na washirika wake kumhama. Ikumbukwe pia viongozi wa Umoja wa Ulaya walielekea nchini India wiki hii kwa ajili ya kufanya mazungumzo na serikali ya India ili kuona ni jinsi gani wataweza kufanya biashara. Mataifa ya Ulaya wakati huu yanatafuta mataifa mengine hasa yenye idadi kubwa ya watu ulimwenguni kwa ajili ya kujijenga upya baada ya Marekani kuonekana kwamba ipo katika mipango maalum, hasa ujio wa rais wa Marekani Donald Trump. Kwa hivyo mataifa hayo yametazama hali ya kiuchumi ndani ya miaka 4 ya utawala wa Donald Trump kabla ya ujio wa rais mwingine ambaye pengine angekuja kurekebisha baadhi ya sera za kimataifa. Lakini mbinu mbadala katika kuokoa uchumi wa nchi za Ulaya ni pamoja na kushirikiana na mataifa mengine na kuachana na mipango ya Rais Donald Trump wa Marekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.